Ndugu waandishi wa habari, kwa majina anaitwa Rahimu Mtangi, ndiye mwenyekiti wa taasisi ya Mtetezi wa Mama wilaya ya Ubungo. Tuko mbele yenu hapa kulaani vitendo vya kikatili vya mmomonyoko wa maadili ambao vinaendelea kufanyika kwenye nchi yetu na maeneo mbalimbali, hasa wilaya yetu ya Ubungo. Sisi kama taasisi ya Mtetezi wa Mama na Mtoto tumeona tujitokeze mbele yenu tulaani vitendo hivyo ambavyo kimsingi havina afya kwa nchi yetu na havina afya kwa wilaya yetu ya Ubungo. Mfano, kunavyo vitendo vya kikatili vya ubakaji, ulawiti, kuna kitendo kimetokea kule mkoani Kagera, kuna mtoto albino amekatwa viungo hivi karibuni. Yote haya ni mambo ambayo hayana afya kwa nchi yetu. Ni mambo ambayo hayana afya kabisa hata kwa wilaya yetu ya Ubungo. Kwa hiyo sisi kama taasisi ya Mtetezi wa Mama na Mtoto tumeona tutoke mbele hapa tuwaeleze wale wote ambao wanajihusisha kwenye vitendo hivi viovu waache mara moja, kwa sababu imani zetu, dini zetu na hata desturi hairuhusu matendo haya mabaya. Kwa mfano, hivi karibuni hapa wilaya yetu ya Ubungo tumeona serikali inakemea sana swala la ukahaba, madanguro. Wamejitokeza kwenda kuhakikisha kwamba swala la ukahaba na madanguro linatoweka kwenye wilaya ya Ubungo. Sisi kama taasisi ya Mtetezi tunaunga mkono serikali yetu ya wilaya ya Ubungo, haswa mkuu wetu wa wilaya, endelea kuchapa kazi, endelea kupambana, urudishe maadili haya mema, kwa sababu tunaamini bila kukemea vitendo kama hivi, manake tunazalisha kizazi ambacho kitakuja kuwa kibaya sana kwa nchi yetu. Tunaona watoto wanafunzi wanakwenda mashuleni asubuhi, wanapita kwenye hayo maeneo ambayo hawa watu wanafanya ukahaba. Wanatumia miili yao kama sehemu ya biashara. Wanafunzi wanajifunza nini? Hawa watoto wanajifunza kitu gani? Wanapopita asubuhi wanakwenda mashuleni, aidha wakirudi mida ya jioni, wanajifunza nini kuona hawa wenzetu wanaotumia miili yao kama sehemu ya biashara? Kwa hiyo huu ni uvunjifu ni mmomonyoko wa maadili mkubwa kabisa. Kwa hiyo sisi kama taasisi ya Mtetezi wa Mama na Mtoto tunalaani kabisa vitendo hivi. Sambamba na hilo, viko vikundi vimejitokeza wanajiita wanaharakati. Hivi vikundi viko kwenye mitandao ya kijamii, wanatukana viongozi wetu wa nchi, wanatukana viongozi wa serikali, wanamtukana Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tunalaani vitendo hivi na tunawaomba wale wote wanaofanya mambo haya wayaache mara moja. Hivi kama unashindwa kumheshimu Mheshimiwa Rais kama mama, basi mheshimu kama rais kwa nafasi yake. Watu wanatumia mitandao ya kijamii kumtukana. Sisi kama taasisi ya Mtetezi wa Mama ambao hasa tuna jukumu la kumsemea mema Mheshimiwa Rais, tunasema waache mara moja na tunalaani vitendo hivyo. Hapa ndani ya wilaya ya Ubungo, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa sana kwenye wilaya yetu ya Ubungo. Miradi mikubwa sana imetekelezwa hapa, ikiwemo miradi ya afya. Tuna pale Kimara imejengwa hospitali kubwa sana ambayo ina huduma ya mama na mtoto. Iko pale Kimara. Mheshimiwa Rais ameleta fedha nyingi sana wilaya yetu ya Ubungo. Lakini yako maeneo ambayo kulikuwa kuna changamoto ya maji, kwa mfano maeneo ya Mshikamano huko kata ya Mbezi, amejenga tenki kubwa zaidi ya bilioni 1 na milioni 500 imewekezwa pale kwa ajili ya ujenzi wa tenki kubwa la maji kuhakikisha kwamba wananchi wanaoishi kwenye maeneo yale yenye miinuko wanapata huduma bora ya maji. Kwenye eneo la miundombinu ya barabara zimejengwa barabara nyingi sana. Pale kata ya Msigani iko barabara ya zege bilioni 1 na milioni 500 imewekwa pale, kiwango cha zege kutoka maeneo ya kwa Msuguri kuelekea mpaka Msingwa, ikapatikana kiwango kingine cha zege kutoka maeneo ya St Thomas kuelekea mpaka Maramba Mawili. Hiyo yote ni utekelezaji mkubwa kabisa wa miradi ambao Dr. Samia ameutekeleza. Tukienda kwenye eneo la elimu, amehakikisha kwenye kila shule angalau kunapata madarasa yasiyopungua 8 mpaka 10 madarasa mapya ambayo yamewekwa madawati. Hii ni kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata elimu iliyo bora. Kwenye wilaya yetu ya Ubungo, Dr. Samia amefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo anapojitokeza Vikundi wanajiita wanaharakati kumtukana Mheshimiwa Rais, sisi tunajitokeza mbele yao kumtetea kwamba Dr. Samia amefanya kazi kubwa sana hapa Ubungo na wananchi wanaiona, na sisi kama taasisi ya mtetezi wa mama tuko mbele yao kuwaonyesha ama kuwaeleza. Na hivi karibuni tutapita kwenye kila mradi uliotekelezwa hapa Ubungo tuwaonyeshe huu mradi mmeuona. Inawezekana watu hawana macho, Inawezekana wana macho lakini hawaoni. Inawezekana wana masikio lakini hawasikii kazi kubwa iliyofanywa na Dr. Samia. Sisi taasisi ya mtetezi wa mama tutakuwa mbele kuwaonyesha kazi kubwa iliyofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Sambamba na hilo tunampongeza mkuu wetu wa wilaya ya Ubungo, kaka yangu Hassan Bomboko. Kwa kweli amefanya kazi kubwa mno toka ameingia, ameamshaamsha Ubungo, imeonekana ni Ubungo mpya kabisa. Anasimamia maadili ya nchi yetu kuhakikisha kwamba mmomonyoko ambao ulikuwa unafanyika kwenye wilaya yetu, watu wanaotumia miili yao kuhakikisha kwamba wanatumia miili kama sehemu ya biashara, amekemea, anakwenda anasimamia mambo kama hayo. Huu mmomonyoko wa maadili, na sisi kama mtetezi wa mama tunakemea vitendo kama hivi. Kwa hiyo tunamuunga mkono aendelee kufanya kazi hiyo. Sisi taasisi ya mtetezi wa mama tuko pamoja naye, tuko pamoja na kiongozi yoyote anayefanya kazi nzuri kuhakikisha nchi yetu inasonga mbele. Asanteni sana.
Naitwa Ashura Bilali Matuba, ni makamu mwenyekiti taasisi ya mtetezi wa mama na mtoto wilaya ya Ubungo. Mimi nitasimamia hapa kwenye mmomonyoko wa maadili. Mmomonyoko wa maadili kiukweli, wakina mama na kina baba tuwe na hofu ya Mungu. Tuwe na hofu ya Mungu kwa sababu mkuu wa wilaya ametoka kwenda kukemea mmomonyoko wa maadili, lakini wanatoka watu na kuona kama vile kazi aliyofanya mkuu wa wilaya sio kazi sawa sawa. Hili sio jambo sahihi. Wakina mama tutafute biashara ya kufanya na kina baba tutafute biashara ya kufanya, kwa sababu huyu mama anapokuwa anajiuza ina maana tayari ana soko na soko hili ni baba. Turudi kwa Mwenyezi Mungu na tuwe na hofu ya Mungu. Tutakapokuwa na hofu ya Mungu, huu mmomonyoko wa maadili hautokuwepo. Kwa nini mmomonyoko wa maadili ni chanzo cha umasikini, ni chanzo cha kutetereka kwa uchumi. Uchumi utatetereka kwa sababu kama kipato chako unategemea mwili wako ndo uwe kipato, kwa kweli hatuwezi kufika pahala alafu tukasema ni nchi ambayo tutajiamini na tutafanya kazi na uchumi ukue. Uchumi hautokuwa kwa kuuza miili yetu wala kina baba kwenda kununua hiyo miili inayouzwa, hapana. Hii kwanza tunawaacha watoto wanaathirika, kwa sababu jamii ambayo inazungukwa na watu hawa wanaouza, wanaofanya ukahaba, ina maana watu ile jamii hawatokuwa wanaiangalia na kuisapoti. Kwa hiyo watoto wao, kizazi chao hakitokuwa na mwendelezo mzuri wa maisha yao, kwa sababu jamii haitazami ile jamii kwa wema. Kwa hiyo tunawaathiri watoto kisaikolojia, na kama watoto wanaathiriwa kisaikolojia, ndio leo unakuja kuwaona hawa watoto wanakuja baadaye kuwa makatili. Hatimaye ndio vinafikia hivi vitendo vya kukatana, kulawitiana, kubakana, kwa sababu ni watoto ambao wamekuwa katika mazingira hayo. Kwa hiyo sisi kama taasisi ya mtetezi wa mama wilaya, taasisi ya mtetezi wa mama na mtoto wilaya ya Ubungo, kwa kweli tunalaani vikali vikali sana kumomonyoka kwa mmomonyoko wa maadili. Haina afya katika vizazi tunavyovitegemea, kwamba tuje tutoe viongozi bora katika jamii yetu, tuje tutoe viongozi bora katika wilaya zetu, tutoe viongozi bora kwenye mkoa mpaka taifa, kwa kutegemea biashara ya ukahaba. Hii haiwezekani. Kwa hiyo Ubungo bila ukahaba inawezekana, Ubungo bila madanguro inawezekana. Kwa kweli kama taasisi ambao tunamsemea mama, hatupendi wakina mama wafanye hiyo biashara. Tunalaani vikali, tunalaani vikali. Na tunawalaani hata wale wanaharakati ambao kwao wanaona sijui ina afya gani mpaka wanakwenda kutetea kile kitendo na kukuona kwamba kile kitendo ni kizuri. Kitendo chochote kinachokuwa kibaya, Watanzania tuungane, tuwe na nguvu moja, tusemee kwa pamoja ili kuonyesha kwamba wote tunapinga hiki kitendo. Lakini kama wengine watakuwa wanatoka wanakemea na wengine wanatoka wanatetea, yule siku zote mtu anayefanya tendo ovu anapopata mtu wa kumtetea anaona kumbe na mimi niko sawa sawa. Hapana, tuonyeshe kwamba hawa watu hawako sawa sawa, hawako sawa sawa na wanatakiwa wawekwe mbali na watengwe kabisa katika jamii yetu.
Turudi kwa Mwenyezi Mungu na tuwe na hofu ya Mungu. Tutakapokuwa na hofu ya Mungu, kila kitu kitakwenda vizuri. Ushauri wetu sisi kama taasisi ya mtetezi wa mama wilaya ya utetezi wa mama na mtoto wilaya ya Ubungo, kwa kweli kwanza tunaungana na mkuu wetu wa wilaya ya Ubungo Mheshimiwa Bomboko kwa hili zoezi la kupinga mmomonyoko wa maadili. Tunamuomba Mheshimiwa mkuu wa wilaya isiwe tu kwa upande wa madanguro, sehemu yoyote ambayo anaona mmomonyoko wa maadili unaendelea, sisi tunaomba tuungane wanajamii, hasa wilaya yetu sisi ya Ubungo, kwa sababu tayari tumekwisha mpata mtu ambaye anaizungumzia wilaya yetu, kwa sababu kujitoa muhanga kupambana na kitendo chochote cha ukatili kinahitaji moyo. DC wetu wa Ubungo Mheshimiwa Bomboko ameonyesha moyo, tunatakiwa tumuunge mkono kama wanafanya viongozi wetu wa dini. Lakini kauli hii ilipita tarehe 16 siku ya mtetezi wa Afrika, tarehe 16 mwezi wa 6, mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Chalamila aliongea kwamba hivi vitendo havikubaliki, na tunashukuru kasema ndani ya mkoa wa Dar es Salaam tutapambana kwa maana wilaya zote 5 kuhakikisha matendo yoyote yanayofanya ukatili wa mama na mtoto yanatokomezwa. Sasa sisi wa mama tusiwe kipaumbele kwenda kusimamia kuwa chanzo cha mmomonyoko wa maadili, kwa sababu wanapojitokeza wamama na kuwa mstari wa mbele kumomonyoa maadili, hii haina afya na sio desturi ya Mtanzania, sio utamaduni wetu sisi kama Watanzania. Kwa hiyo tusiige sana mambo kutoka nje, tusimame na maadili ya Tanzania, tusimame na desturi yetu ya Tanzania ili tuweze kupata vizazi bora, tuweze kutoa viongozi bora katika nchi yetu ya Tanzania. Tusitegemee kumomonyoa maadili halafu tukaja tukalia na viongozi. Tutalia na viongozi kwa sababu kumbe sisi wazazi, hasa wanawake, hatukusimama sehemu yetu. Kama tusiposimama sehemu yetu, lazima huu mmomonyoko utakuwepo. Kwa mimi niwaombe sana wanawake wenzangu katika hili linaloendelea la kukemea mmomonyoko wa maadili hasa katika wilaya ya Ubungo, tujitokeze kwa wingi, viongozi wa serikali ya mtaa, viongozi wa kata, wajumbe wa mashina, sisi ndio tunaishi na hao watu. Tuanze kwa kukemea ili kuhakikisha tunatengeneza jamii iliyo sawa, jamii iliyo salama. Bila kufanya haya kwenye uongozi wa chini, huku juu tutalalamika. Ndio maana leo unaona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatukanwa, ni kwa sababu mmomonyoko umeanzia huku chini, maadili huku chini. Hawa wanaotukana tunawajua, lakini je, tunachukua hatua gani? Tumenyamaza kimya, watu wanasapoti. Lakini ukiangalia wote wanaosapoti, nafikiri tutawaangalia kwenye udhibiti huu wa afya ya akili. Inawezekana kuna mwendelezo wake huu, lazima tu kutakuwa kuna tatizo la afya ya akili. Huwezi kuunga mkono kitu ambacho unaona kabisa hapa kuna tatizo, alafu lile tatizo unalipigia makofi. Hatuwezi kufika katika hilo. Mimi kama mama, naomba niulize swali kwa wamama wenzangu. Hivi wewe mama ambaye unafanya kitendo cha ukahaba, hivi ni kweli unatamani mtoto wako naye aje awe kahaba? Naamini umeifanya labda kwa mazingira yaliyokushawishi kufanya ile, lakini hutegemei kwamba na mtoto wako aje aifanye hii kazi. Sasa ataifanya vipi hii kazi nzuri hali ya kuwa wewe bado umeing'ang'ania hiyo kazi mbaya? Ondokana na hiyo kazi mbaya ili mtoto anayekutazama wewe na yeye aweze kuondokana na hiyo kazi mbaya, afikirie kufanya kazi nzuri. Lakini kama wewe mama umesimama na kuikazania kazi mbaya, tegemea sasa hata huyu mtoto ambaye ndo anakutazama wewe, hicho ndo atakachokwenda kukifanya. Kwa ndio maana nasisitiza mmomonyoko wa maadili. Sisi kama wazazi, hasa wanawake tunaokaa na watoto kwa muda mrefu, tuhakikishe tumesimama imara ili kupata uongozi imara, kupata kizazi imara na Tanzania imara.